Ni kweli na tangu tumeanza tunafanya marketing sana kwa mashule na nini, na sikuweza kutegemea kwamba demand kubwa itakuwa ni mapilot. Sikuwa nimeitegemea hiyo. Yani tunaenda kwenye hizi international school, hapa international school tu jirani yetu tulienda tupata vijana kama 20 hivi, they want to be pilot, serious pilot, yeah. Kwa hiyo ni kweli vijana wengi unakuta mitaani anataka, anajua tu labda ni kurusha ndege na whatever, yeah. Kwa hiyo wale ambao wanataka, ndio kuna basic ya what do you call it, ya education. Sisi tumeamua kuchukua vijana kuanzia ambao wamemaliza form 4. Lakini kuna yale masomo muhimu ambayo inabidi at least awe ameyafaulu, kwa kuweza kumfanya aingie kwenye kozi zetu. Kitu kingine ambacho nataka nikifanya labda kwa utofauti kwenye college. Nafikiri ni this year tulipata kumhandle kijana ametoka Ulaya huko, ana miaka 17 na amevunja world record ya kuzunguka dunia nzima. Sasa ni kijana mdogo sana na miaka 17. Na kama ameweza kufanya na kuweza kuruka peke yake dunia nzima. Kwa hiyo kuna vijana ambao kweli wana huo uwezo. Saa nyingine unaweza kaangalia ni education. Saa nyingine unaweza kukuta let's say education ikamfelisha, lakini akipata uangalizi mzuri au training nzuri, unaweza kushangaa huyo kijana anaweza kuwa pilot, au anaweza akafanya kitu chochote. Yeah. Mimi huwa siangalii sana kusema let's say mtu awe na degree awe na nini. Yeah, huwa nakuwa pia na beliefs nyingine kwamba mtu unaweza ukamtrain labda kwa kile kitu anachokipenda na akawa bora zaidi. Lakini kama hana ule uangalizi anaweza kuishia tu na ile ndoto yake, nataka niende airport, lakini kama anaweza akapata inaweza kumsaidia. Yeah. Na mifano mingi sana ambazo kuna watu nimekutana nao hakutegemea kama siku moja atakuwa hata pilot. Lakini sasa hivi ni mapilot na wanarusha ndege na akikwambia hata background yake education. Yeah. So hivyo ni vitu ambavyo vina inspire mimi. Kwa kijana, hata umkute kijana wa mitaani. Unaweza kumkuta tu kijana wa mitaani, ukamchukua ukamtrain akawa mkulima mzuri sana. Yeah. Na tukiangalia hata duniani Obama kama president wetu pia alikuwa anaongelea sana, failure people ambao walikuwa na fail kwenye maisha yao, sasa hivi wako wapi? Lakini ukichukulia tu ile failure yao ya kwanza, basi ukamtupa, kweli hataenda mbele. Lakini ni ile kwamba watu wapatiwe mwongozo mzuri. Mimi naliangalia kwa pande zote mbili, naziangalia kama mwajiri, naziangalia pia kama mzazi, kwa sababu nimekuwa na watoto pia na jinsi ya kuwaelimisha watoto wetu. Kwa kweli tuna jukumu kubwa sisi kama wazazi, kuwaelimisha vijana wetu na watoto wetu. Hilo tunaliangalia sana kwa undani. Tunaliangalia kwa namna gani? Unakuta kweli mzazi ana mtoto anataka kumsomesha, lakini plani au I mean pesa ya kumsomesha, tukiongelea fees, inakuwa ngumu. Nafikiri ni jukumu pia la kuanza kuwaelimisha pia wazazi. Na mimi naliona sana hili kwa sisi, sijui kama niseme kwa sisi wa Tanzania. Unajua tunachukulia kama elimu ni kitu cha mwisho whatever. Mzazi ukimwambia mtoto mpeleke shule ukamfundishe let's say kwa milioni 10, ataiona kwamba ni pesa nyingi sana. Lakini ile milioni 10 anaweza kumwambia let's say jenga nyumba, atakimbia mara moja atajenga nyumba au atanunua gari haraka. Lakini kumuelimisha mtoto kidogo inakuwa ina changamoto. So sisi ndio maana hata leo umeona tunawaita vijana pamoja na wazazi. Na wazazi tutaka tuongee hiyo plan ya kulipa. Pia kuona kumpatia kijana education. Mimi si believe kwenye maisha yangu kwamba kumwachia mtoto mashamba, majumba, magari ni kwamba inaweza kumsaidia. Hapana, kwanza unamconfuse tu akili yake.
Naitwa Rashid Mwanajimba, ni mkuu wa mafunzo katika chuo chetu cha Soma Aviation Training Center. Chuo hiki kinaendesha mafunzo ya Flight Operations and Dispatch, Aviation Security Awareness na Dangerous Goods Awareness. Walimu wetu wamethibitiwa na mamlaka iliyotoa ithibati ya chuo hiki ambayo ni Tanzania Civil Aviation Authority, kwa kifupi TCAA. Wanafunzi wetu wanasoma hapa kinadharia kwa muda wa miezi 6, Baada ya hapo wataenda field attachment kwa miezi 3 katika mashirika ya ndege ambayo yako hapa nchini. Baada ya pale watarudi kuja kuchukua transcript yao, na baada ya hapo watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya mitihani ya leseni. Mitihani hii inafanyika katika mamlaka ya udhibiti wa anga ambayo ni TCAA. Tunawasaidia wanafunzi wetu kuweza kupata ajira katika mashirika ya ndege mbalimbali yaliyopo hapa nchini.
My name is Coretta Freddy John. I'm a student at Soma Aviation Training Center. Sababu ambayo inanifanya nikipende hichi chuo, kwanza ni kwa sababu chuo kina mazingira mazuri. Pili, walimu wanatusaidia na kutuongoza katika kila jambo. Hata kama tukiwa tuna shida wanatusaidia na kutuelekeza ili tusiweze kukosea. Na pia nawakaribisha wanafunzi wenzangu mje kusoma katika hichi chuo, Soma Aviation Training Center. Mnakaribishwa.
Chapride.